Inaweza ikawa techno alafu na
Asante. Kabla sijakabidhi, kwa mfano hapa. Sawa. No, sio hizo.
Kurudisha fomu ni katika kutimiza yale masharti na vigezo vya Tume ya Uchaguzi, na bila kurudisha hauwezi ukapata uteuzi. Unajua ni mambo ya kwenye mitandao, na mambo ya kwenye mitandao siwezi kuyaongelea. Wenzetu wanapenda kutumia mitandao, lakini pia tunatakiwa kujua kitu kimoja. Hakuna haja ya kuanza kujenga uoga. Tusubiri tuingie uwanjani. Hatuhitaji swala la kuanza kuplay victim kwamba wanaanza kutafuta huruma ya watu. Swala ni kwamba wasubiri tuingie uwanjani. Wana hofu ya nini? Wanaogopa nini? Wasubiri tukutane nao, kwa sababu sisi tukikutana nao hatuendi kutukana kwenye mitandao, hatuendi kutukana viongozi. Sisi tunaenda kuongea sera za chama chetu, na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iko vizuri sana, na utekelezaji wa awamu ya 5 kutoka 2015 mpaka 2020 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mambo yanaonekana, sio ya kuongea ongea tu. Sasa hizo mkishaona kwanza wanaanza kukimbia kwenye nani, kwenye mitandao. Kama umevamiwa, kuna kituo cha polisi. Hivyo ndio vyombo vya dola ambapo unaenda kunani. Sasa kwenye mtandao unatafuta nini? Huo ni uoga. Kwa nini wanaanza kuogopa kabla ya mechi? Wasubiri mechi tuingie dakika 90, manake kwamba 2020 tarehe 28 Oktoba ndio dakika 90 zinakamilika. Si ndio jamani? Hakuna haja ya kuanza kutengenezeana mambo ambayo hayana msingi. Ukishaona hivyo, jua kwanza uoga tayari ushaanza kuingia. Kwa hiyo sipende sana kusema kwamba kuna nini, kwa sababu sijaona kwenye mitandao. Najaribu kusema kile ambacho nyie mmeuliza, lakini niwaambie kitu kimoja. Serikali chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli sio ya kuongea ongea, sio ya kutumia mitandao. Sisi tunaenda kufanya kazi. Sisi tunaenda kuwaonyesha Watanzania kuna mangapi yamefanyika kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, na tunaenda kuambia nini tutafanya kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Haya mambo ya bla bla wa spray victim, hakuna haja ya kunani, tuwapuuze. Sisi tuendelee na kazi. Asanteni sana.